Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, imekupendeza masaa kama haya Bwana kunena neno lako na watu wako Bwana. Tazama wateule wako Bwana wako tayari kulipokea neno hili. Wacha neno lako Bwana likazaa, wacha neno lako Bwana likaleta manufaa, wacha neno lako Bwana likaleta faida.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, Lord.
Mtakatifu watakatifu, katika mchanga ulio bora, wacha neno lako likazalisha mahali hapa Bwana.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Ni wewe Mungu Bwana unayekutekeleza jambo hili.
Oh, yes.
Asante kwa sababu unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusadiki.
Asante Bwana. Amen.
Amen. Geukia jirani yako, mwambie karibu. Msalimie, mwambie karibu. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa wakati huu, nafasi hii Bwana amenipatia, nafasi ya kipekee, nafasi ambayo Bwana ameona ni vyema, ameona ni wakati ulio mwafaka kulipokea neno hili, na ujumbe wangu ni kwamba ushindi wa Mungu, ambayo kutoka katika kitabu Yeremia 29 mstari mdogo wa 14. Kichwa cha ujumbe wa leo ni ushindi wa Mungu. Ushindi wa Mungu au maudhui ya mahubiri ya siku ya leo, tunaenda kuzungumzia kuhusu ushindi wa Mungu. Katika Biblia yako ningependa tusome Kiswahili na mwelekezi wetu ametuwekea katika runinga ili ya kwamba tupate kusoma kwa pamoja, na tunashukuru Mungu kwa kazi hii njema ambayo Mungu ametupa ili ya kwamba neno lake likapata kuendelea na kunawiri. Yeremia 29 mstari wa 14, ningelipenda tusome wote katika jina la Yesu, na pia ningelipenda tusome kama tumesimama kwa miguu zetu miwili, ili ya kwamba kuheshimu neno la Mungu. Tunaposoma andiko, ningelipenda tu tusimame, na itakuwa ni vyema tunaposoma andiko hili ni kuheshimu neno la Mungu. Popote ulipo kuanzia leo, iwapo tutakuwa tunasoma maandiko ya Bwana, ningelipenda kwamba tukuwe na nidhamu. Tutakuwa tunasoma maandiko kama tumesimama, kisha baada ya hapo mhubiri wetu atakuwa anatuambia tutaketi ama tutaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika runinga yetu ambayo maandishi ni makubwa, na tutasoma katika imani kwa sauti kubwa pamoja. Tunaenda kusoma 1, 2, 3, twende. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana abariki andiko. Bwana abariki andiko. Basi wacha niwaruhusu mrudi katika viketi zetu na tuketi katika baraka za Bwana. Asubuhi hii ningelipenda kwenda moja kwa moja na tunaenda kutatua kipengele baada ya kipengele, ama hatua baada ya hatua, ama kitengo baada ya kitengo. Mwenyezi Mungu anazungumza na nabii Yeremia ambaye ni nabii ambaye alifungwa katika jela ya ardhi Bila chakula, bila maji, bila kukula. Nabii ambaye alipata ufunuo mkubwa akiwa chini ya ardhi. Andiko linaanza kusema, nami nitaonekana kwenu. Haijasema nami nitaonekana kwako. Biblia inazungumzia kuhusu kuna kuonekana kwa faida kutokana kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kisa na maana anasema kwamba nami nitaonekana kwenu. Hapo mbeleni inaonekana kwamba ama ni bayana kwamba hakuwa anaonekana kwetu. Huenda kuna sehemu fulani ambayo Mungu hakuonekana kwako. Huenda kuna sehemu ambayo Mungu hakudhihirika kwako. Nami nitaonekana kwenu. Ningelipenda uchukue kitengo hiki kwa mtazamo wa karibu, kwa mtazamo wa ndani. Ni kwa nini anasema ataonekana kwetu sisi? Ni kwa nini anasema ataonekana? Hapo mwanzo huenda hakudhihirika, hakuonekana. Asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Ni akina nani ambao wamefungwa katika maisha yetu? Ni mtu yupi ambaye Mungu anazungumzia? Ni mjoli mgani ambaye Mwenyezi Mungu anamtaja katika maandiko haya? Anasema nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Kuna watu waliotekwa mateka, kuna watu waliozingirwa, hawana uhuru katika maisha yao. Nami nitawakusanya ninyi, nitawakusanya ninyi. Huenda watu hawa waliishi maisha ya kutapaka tapaka, hawakuishi pamoja. Ni watu ambao walikuwa wamejitenga, ni watu ambao walikuwa wamechukua misimamo ya kujitenga na watu wengine. Mungu akaona ni vyema awakusanye pamoja, nikiwatoa katika mataifa yote, mataifa yote. Mataifa yapi ambayo Mungu anamtuma nabii Yeremia kwetu sisi wote? Ni unabii gani ambao Mungu anamwamrisha Yeremia kuleta kwetu sisi? Na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Umewekwa katika hali ya sintofahamu, hali isiyoeleweka, hali isiyokubalika, hali isiyopendeza, hali iliyofungika. Ningelipenda tuangalie mtazamo huu na taswira ya macho ya kiroho anaposema Nami nitawaleta tena. Hapo mbeleni huenda alikuwa ametuleta akatuachilia. Na ni kwa nini alituachilia mara ya kwanza, alafu kisha amekumbuka kwa mara ya pili? Hata mahali ambapo kutoka hapo na alimfanya mchukuliwa mateka. Kwa hiyo kuna suluhisho ya kupokea ushindi katika Bwana. Nataka kuongelea kuhusu mateka, alafu nirejelee kipengele cha kuwatoa katika mataifa. Wewe ulipatikana umezaliwa katika jamii au katika boma la watu ambao hawakusimama na misimamo ya Kikristo, ukapatikana umezaliwa kwamba shangazi yako ameshiriki katika mambo ya itikadi, ukapatikana kwamba umezaliwa katika kizazi ambacho hakikuwa katika hali ya kumjua Mungu vyema, ukapatikana umezaliwa kama ni kijana, umepatikana katika kitengo ya boma ambalo mzee mwenye boma ni mtu wa kutahiri watu, kisu cha gariba. Ukapatikana kwamba wewe ni dada umezaliwa katika boma la watu wasioolewa. Hicho ni kitengo kuhusu mataifa. Au ukapatikana katika kitengo hiki mataifa ya watu ambao walikuwa wanaolewa ndoa zaidi ya nne, hata ya tano haikusimama. Hayo ni mataifa. Ukapatikana umezaliwa katika boma au jamii, sio mapenzi yako, lakini ni boma iliyojikita katika uchawi na ushirikina na urogi. Hayo ni mataifa. Mungu anazungumza na nabii akileta onyo, akileta maelekezo kuhusu mataifa haya. Hajazungumza kuhusu bara la Afrika, hajazungumza kuhusu bara la Europa, hajazungumza kuhusu bara la Amerika, hajazungumza kuhusu bara la Asia. Anazungumza taifa ambalo kama Mkristo limekuweka wewe kama nguzo ya kizingiti ya kukosa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anapozungumza mambo haya, anazungumza katika maisha yangu mimi na wewe. Anaposema kwamba ulikuwa umewekwa mateka na ni wakati wako wa kutolewa katika shina la mateka, yaani katika mahali pote, sijui mahali pote ni wapi, mahali pote ni wapi. Nabii Yeremia ako na maswali na Mungu, mahali pote ni wapi? Nami nitawaleta tena, nami nitakuleta tena. Sielewi Na sipati picha kamili, na sipati taswira kamili. Kwa nini wewe unaletwa tena? Kwa nini wewe unaletwa tena? Na niwafanye mchukuliwe mateka. Kwa hivyo na niwafanye, alisababisha wewe uchukuliwe nini? Mateka. Na ni kwa nini Mungu aliruhusu wewe uchukuliwe mateka, alafu kisha baadaye anakuja anakuleta tena? Ushindi wa Mungu. Wewe ni mtu ambaye unaweza kufanya kitu iendelee na inawiri, lakini kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika, umeshikwa mateka, umekuwa mtumwa, umekuwa mtu ambaye umewekwa katika jela, umekuwa mtu ambaye uko mahali pote, umekuwa mtu ambaye ulifukuzwa, ulikuwa mtu ambaye wa mataifa, ulikuwa mtu ambaye utakusanywa. Andiko hili liko na upana mkubwa zaidi. Mimi na wewe tunapatikana wapi hapa? Mimi na wewe na mtu wa tatu, kitengo chetu kiko wapi? Anasema nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Ni akina nani hawa katika familia yako wamefungwa? Ni akina nani hawa katika jamii yako wamefungwa? Ni akina nani hawa katika familia, katika mahali uliozaliwa mpaka saizi bado wamefungwa? Ni wewe tu ndio uko hapo kama mwanga wa taa ambaye Mungu anazungumza. Ni wewe kama mshumaa, kwa sababu andiko linasema katika Agano Jipya, ni mtu yupi atakayewasha taa aweke chini, mwangaza ukose kuwaka? Ni ombi langu kwamba andiko hili mimi na wewe tushughulikie watu waliofungwa katika familia na tusimame katika pengo na hatua, ili ya kwamba unabii ambao wa Yeremia ili ya kwamba uje kutimia, ndio ushindi wa Mungu upatikane. Ni mimi na wewe kusimama katika pengo. Bwana Yesu atukuzwe. Na wimbo umesema kwamba ndiyo maana ninasema Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ni kwa nini anaitwa Jehova? Jehova Hosea, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Melkizedeki, Jehova Elohim, Jehova Elroy, Jehova El Shaddai. Kuna mahali ambapo Wakristo tuko katika mataifa. Kuna mahali ambapo tuko kama kanisa mahali pote. Kuna mahali ambapo Kama kanisa waliofukuzwa. Kuna mahali ambapo tunahusika sana, anataka kukuleta. Kuna mahali ambapo hatuwezi epuka, mahali ambapo imezungumzia kuhusu kutoka tulipowekwa kuchukuliwa mateka. Hebu jiite kama mkutano, haya mambo yote yanapatikana wapi? Sehemu gani ambayo uko nayo hapa? Mstari wa 15 katika andiko hilo, mstari wa 15. Yes. Maana mmesema Bwana ametuinulia manabii kwa Babeli. Mstari wa 16. Maana Bwana asema hivi katika habari za mfalme aketie katikati kiti cha enzi cha Daudi, na katika habari za watu wote wakaao ndani ya mji huu, ndugu zenu wasiokwenda pamoja nanyi kufungwa. Mstari wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitaleta juu yao upanga na njaa na tauni, nami nitawafanya kuwa kama tini mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Sasa tumetoka mstari ambayo amekuwa akitupatia tumaini, na tumekuja kupata mstari wa 17. Ni kwa nini Bwana analeta jambo hili ama taswira kamili kuhusu yeye kupatikana kuwa mshindi? Jambo ni kwamba je, ataleta upanga? Katika Agano Jipya andiko linazungumza, Yesu anasema akaja duniani kuleta upanga kati ya mzazi na mtoto, kwamba kila mmoja atabeba dhambi zake, atabeba shida zake. Baba hatabeba ya mtoto, mtoto hatabeba ya mzazi. Ndio inasema nalikuja kuleta upanga na njaa na tauni, nami nitafanya kuwa kama tini mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Uliza mwenzako, kuna mahali unakulika? Usiogope, muulize. Ama yeye ni ile imesema tini mbovu sana, haiwezi ikakulika. Nabii Yeremia ako na upanga wa unabii ili ya kwamba ushindi wako upatikane. Kitendo cha upanga lazima kiondolewe. Ubarikiwe mwenye peke yako, ubarikiwe. Ili ya kwamba ushindi upatikane, kitendo cha upanga Biblia inasema kwamba lazima kitaondolewa. Tukirudi mstari wa 14 pale mwanzo, kitendo cha njaa na ninataka kuchukua mtazamo wa asubuhi katika andiko la ibada ya vijana ilizungumzia kuhusu spirit of hunger, roho ya njaa. So ili ya kwamba upanga, ili ya kwamba njaa, kwamba Bwana asababishe kitendo cha njaa kionekane, ili ya kwamba ushindi upate kupatikana. Na akatupa mfano siku tatu alilala na njaa, kesho yake akaamka, alikuwa anaanguka chini, hata ndugu yake alikuwa anamfuata wote waanguke chini. Lakini unabii kwamba ili ushindi upatikane lazima kipengele cha njaa kipate kuondoka. Tauni ni magonjwa yasiyotajika ambayo hayana tiba kamili. Mtu anaenda hospitali anaambiwa na daktari hatuoni magonjwa, lakini wewe ni mtu ambao umeraba minne, misuli yako imejaa, ukipimwa unapelekwa kwa mashine zinalia kutafuta magonjwa ipatikane. Ndio hapo sasa magonjwa ya tauni. Hata katika nabii Ezekieli anazungumzia mambo haya. Ee Israeli, italeta magonjwa ya tauni yasiyokuwa na tiba, nami nitawafanya kuwa kama tini. Ona vile Mungu anajaribu kuharibu tu roho yako na maisha yako, yaani ukae ni mtu ambaye usiyekuwa na maana. Tini mbovu zisitaweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Ndio tunasema kwamba ndio maana ninasema Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Mimi huyu msingi alikuwa na ubiri, mimi huyu msingi alikuwa nimesimama katika jukwaa la madhabahu, mimi huyu msingi alikuwa nimesimama katikati ya umati wa watu, lakini kwa sababu tini mbovu ambayo nilikuwa nayo, unabii ukakuja ukanizungumzia, halafu ukakuja ukaondolea watu wasikule, ndiposa Bwana akanifanya kuwa mshindi katikati ya boma letu. Mimi ndio mjukuu wa kwanza kujenga nyumba ya matofali. Bishop Kairo, I'm the first grandson to build nyumba ya matofali. Hapo ndipo mshindi, kwa sababu najitenga na mataifa, kwa sababu niliangalia nikaona mahali nimetoka ni watu wajengi, hawajengi Bishop. Hata nikishuka na wewe sasa hivi kwa gari mafuta twende kwetu Kapsabet, mahali nimetoka sasa, nikanunua shamba kule Mumias. Utaniuliza na leo hapa ni kwetu? Kaambia, hapa ni kama si kwetu, kwa sababu kwetu nyumbani mahali mimi niko ninatazama Kakamega Forest, ambao unasikia kwa TV, na mahali tuko unaweza tembea mguu mpaka Kakamega Forest, ila ambao unasikia ni mbali, na ndio mahali Reverend Machanga ametoka, mahali mimi nimetoka. Lakini kwa sababu Bwana aliahidi kuwa mshindi juu yangu, mimi ndio mjukuu wa kwanza kujenga nyumba ya matofali, a very big house, nyumba kubwa. Na nilipoanza kujenga watu wakafikiri ni kanisa, sababu nilikuwa najenga siku mbili natoroka narudi Nairobi. Wakiamka asubuhi tunaamka nao, wakienda kulala mimi niko Nairobi. Wakienda kuamka asubuhi wanaona naenda kununua maziwa, wakienda kulala niko Kakamega town narudi Nairobi. Na Bwana aliponifanya kuwa mshindi, ndio mama yangu mzazi saizi ameanza kuota ndoto, ananiambia leo siku hizi naona shida kwa sababu wewe ni mshindi katika wajukuu wote. Nyumba kubwa na mahali nimejenga, si ati naringa ama najipiga kifua, nimejenga katika kijiji ambacho ni duni, lakini Bwana akanipeleka sehemu hiyo, nilikuwa mshindi. Nilipokuwa huko juzi, nikaona mwingine ameinua yake pale, nikaona mwingine ameinua yake pale, mwingine ameweka pale. Nasema oh, kumbe kuna ushindi wa Bwana, kuna ushindi wa Bwana, kuna ushindi wa Bwana. Alafu baada ya kutoka nyumbani kurudi Nairobi, mpwa wangu akanipigia simu akaniuliza, nataka unitumie ramani kamili ya nyumba yako. Nikamtumia. Napoongea saa hizi nyumba imejengwa kwa siku 5, hapo juu nyumba ya matofali. Hata nyayo za Reverend Machanga. Bwana anapokufanya kuwa mshindi, basi hautakuwa mtu wa mataifa. Nimekuja kupatia mtu moyo, nimekuja kupatia mtu tumaini. Bwana anapokuwa upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume na Na ni mkataba wangu ile nyumba Bishop na nikiingia ndani Bishop Peter na iko kwa maktaba, vitu ziko kwa pipe zinaendelea zinaiva polepole. Sasa wewe kama wewe mataifa, kama Yesu alijenga na hakuwa na nyumba, akifika kule alikuwa analala kwa nyumba ile ndogo ya jikoni ile ya nyasi, kiti ambayo ilikuwa inaangalia ile kiti ya machela, kiti ya makongo naifahamu, imeshona hivi, inaitwa jambi, si ni jambia ile mrefu, eh? Lakini saa hii kwa sababu Bwana amenifanya kuwa mshindi, hata siendagi usiku nyumbani Bishop. Naenda mchana, nimeshuka Kakamega town, hata hakuna kupanda boda. Chukua tu Uber. Hapa nilikaa kutembea, chukua Uber. Wanaona gari inaingia tena mahali mimi nimenunua, niko karibu na mkubwa wa majeshi ambayo kule Mombasa tunapakana shamba, a very prominent mwanajeshi kule Mombasa, hapo ndio mimi niko. Kwa hiyo hata security ikiingia kwake siko kwako, kwa sababu Bwana amenifanya kuwa mshindi. Wacha kuona wivu, nishapigia makofi mazuri. Unabii unasema ya kwamba nalikuja kukutoa mahali umewekwa mateka. Nyumba yangu ni rooms 10. Mtu akaniuliza, nabii, nyumba yako ni nini? Kamwambia si mhubiri. Kama ungekuwa mhubiri, ulize maswali. Hii nyumba ni kubwa sababu kuna guest room ya watu wa kanisa iko ndani, bafu iko ndani, choo iko ndani. Mtu mmoja asema amina. Je, pale 14 ni wapi ambapo wewe ni mtu wa mataifa hutaki kutoka? Hati hii ni boma yetu, sitaki kuiacha. Hii ni boma yetu. Mungu akamwambia Abraham, tengana na ndugu yako Lutu. Akatengana na akanawiri. Mtu mmoja asema amina. Hiyo ndio mataifa. Na walipotegea akanawiri, akapanuka. Mtu mmoja asema amina. Katika Wakorintho inasema kwamba usifungiwe nira na nasema ujitenga na. Wewe ni nani ambaye unasema hautaki kutoka katika mataifa? Hadi ni shangazi yako tu, lakini kuna kitu anafanya nyuma ya pasia unakosa kuendelea. Huyo ni mataifa, huyo ni mataifa. Mjomba yako anafanya vitu, tukienda kwa boma, yeye ameweka busaa kwa boma, ukiingia unaanza kusikia harufu ya busaa, hujafika kwa boma. Ushinda ni kwamba mwaka jana nilipoenda sasa mjombani kwenda kumwambia anko, sasa mimi nataka ukuje kuangalia mradi ambao ulianza, kwa sababu naliomba kwa kiwanja ya kijengo. Nilipoenda huko mwaka jana mwezi wa pili nikapata sasa ati anataka kushika na mambo, nikamwambia mambo ya pombe kwa hiyo no. Bukari sema hakuna pombe kwa hiyo. Mimi nitasimama kidete kuwashia ya Buka, hakuna pombe. Sasa hivi nakwambia nahubiri injili nyumbani kama Saul kusimama katika mpendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu ambaye umekatalia mataifa, umekatalia mataifa kabisa. Wewe umewekwa mateka, hautaki kutoka. Je, ushindi utapatikana lini kwako? Ushindi utapatikana lini kwako? Kama wewe ni msichana unatembea na kile kikundi wanajiita sio ni single ladies ama kuna jina wanatumianga hapo, Self employed single ladies, ambao wanasema kwamba hatutaki mabwana, sisi ni watu tunajikalisha kivetu, sisi ni watu tununue mashamba, sisi ni watu tununue magari. Wewe umepotea, umepotea. Toka huko, toka huko, jitenge huko, naye Bwana atatimiza unabii huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi nimesaidia wanafanya Westlands, sababu wamenijua tangu kitambo. Wanakuja kwangu, unajua biashara na mzee, oh, Sehemu yako. Nimesaidia wengi sasa wamerudi kwa boma zao, wamenawiri, wametoka katika mataifa mahali ambapo ulikuwa umeshikwa mateka. Sasa kama hii injili imepatia hawa watu, mbona wewe usichukue? Mbona wewe usichukue? Tupate kuomba, ingia katika maombi, tuambie Bwana atuondolee roho ya mateka, aondoe anga la mateka inalokuja kutuweka mateka, ili ya kwamba tupate kuendelea kama kanisa, tusimame kidete, tusimame wima, tuambie Jehova, tuko hapa, tunakungoja. Nimeuliza hapo 14, alafu kuja unganisha, alafu fanya mtazamo na upate taswira kamili ya picha yako. Mtu mmoja asema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kupatia mtu moyo leo. Usikate tamaa. Usikate tamaa Dennis. Yote inawezekana. Luka 1:37. Bwana Yesu atukuzwe. Yote inawezekana. Mimi nilipozaliwa katika boma hili, ikafika mahali nikaona watu wanaendesha magari, nikasema mimi siwezi endesha gari, na wanaendeshaje gari? Nilipokuwa nafanya Westlands, mshahara wa shilingi 7,000 pale Flight Center, miaka kitambo 2001, nikaambia Bwana, nataka tu license ya gari, sitaki kupigwa. Hata kama nitapata license siku moja, wakati mmoja nitakuwa na gari. Nataka kutoka kwa mataifa watu ambao wanasema huyu hajui kuendesha gari. Mimi mwenyewe ni dereva, sina gari. I've got a license, sina gari. Bishop akinipatia ambaye kama bishop twende, tunaenda. Kwa sababu nilitaka kwa mataifa watu ambao wanasema hawajui kuendesha gari. Bosi alipokuja juzi pale kazini, akiwa gari yake kwa underground. Sasa ikawa kwamba kuna ile pipe ile kubwa ikatoboka isiwe na ni director. Please have the key. Kachukua kifunguo gari, si ati mtoka gari. Nikafika hapo nikashika kama mguu inatetemeka. Nikaambia Mungu, hii gari hii. Kafinya remote kafunguka pale chini, ile kitu inalianga mtangaji bishop, ile kitu inalianga hapo chini kama inaitagaje? Ki. Nikapeleka tu mkono nikazima, nikaacha idirishe. Yaani ukiwa ndani ni kama uko mbinguni, yaani ni kama yeni lakini naenda. Nikatoa gari underground, nikatoa hapo nikapeleka kwa basement ya juu, kwa ghorofa juu, kwa sababu kona ni ile kubwa kabisa, nikapeleka juu, nikapaki kwa juu. Nikaribia lift, nikateremka. Umeona kama mama, mimi ni dereva. Kwa sababu nilikataa kuitwa sijui gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kukutia moyo, nimekuja kuinua imani yako, nimekuja kupatia wewe moto wa kuendelea, nimekuja kuwasha kibiriti katika tumaini lako liinuke, ili ya kwamba leo hii wewe utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninajua CRM Uthiru Mungu anaenda kutenda. Mtu mmoja aseme mimi. Hii leo tunaona wale ambao wako na imani iliyosimama, imani thabiti. Yesu anasema kwamba basi Bwana anaenda kutuleta tena, hatutabaki jinsi tulivyo, bali Bwana anaenda kubadilisha viwango hadi viwango vingine. Mtu mmoja asema amina. Sasa nataka uniulize swali na usinijibu, Hapo 14 unapatikana wapi? Ukuje unganisha 17. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapi ambako uko mateka? Ni wapi ambako unahitajika kurudishwa? Ni sehemu ipi ambayo wewe sasa ulifukuzwa? Unahitaji urejesho, unahitaji moyo wako kupokea urejesho, akili zako na imani yako kupokea urejesho. Wewe mtu umepigwa, uko na majeraha, vidonda vimejaa ndani ya akili, ni wakati wako wa kupokea ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia anasema nami nitakurudisha. Yeye ni nabii, anaambia nitakurudisha. Kwa yeye ni mdomo wa Mungu, ako na kibali, ako na nguvu. Ni kama simu hii ninapohubiri, uchukue imani, uchukue maneno haya, ninaposema kwamba nami nitakurudisha tena, wewe unachukua na imani, unaenda unaifanyia mazoezi. Ninaposema kwamba wewe sio tini mbovu, wewe ni mtu uliyotambulika, kwa sababu upanga hautakuwa juu yako, unapokea hiyo. Wewe hautakuwa mtu wa njaa, unapokea hiyo. Hautakuwa mtu wa magonjwa ambayo haina tiba, unapokea hiyo. Wewe ni mtu ambaye utafanyika kuwa tini nzuri ya kuliwa, unapokea hiyo. Yaani roho yako ama moyo wako unaiweka kama sehemu ya kuweka vyeti, unazipanga, unazipanga. Ukitaka kupata suluhisho, unatoa moja pale, unaiangalia suluhisho. Mtu mmoja asema amina. Siku ya leo unapoenda nyumbani, ningelipenda kukupatia tahadhari kwamba nani nitafanya nini? Nitaonekana kwenu. Sijui nani anasema kwamba tayari Mungu aonekana kwake. Ati wewe hauko tayari kuonekana kwako, hauko katika hali ya kuonekaniwa na Mungu, lakini nimekuja kukutia moyo, yote inawezekana, yote inawezekana unapoamini Bwana, yote inawezekana unapoamini Bwana, yote inawezekana unapoamini Bwana, kwamba unapokubali mambo haya yote inawezekana. Wewe kubali akulete tena, kubali tu akurudishe tena, kubali tu akukusanya tena, kubali tu akutoka katika mataifa, na kubali tu wewe utaletwa tena. Mtu mmoja asema amina. Napoimba kawimbo haka, napomwalika Bishop katika kitengo cha kumalizia, nataka utafakari mambo haya, mambo ambayo Mungu anazungumzia kupitia kwa Yeremia katika vitengo hivi vitano, kwamba amesema yeye atakuleta, atakurudisha. Yaani ametaja vitu vingi sana. Ujite kwa mkutano katika mawazo na fikra, wakati ambapo tunatafakari mambo haya. Yeye ni Mungu ambaye anaweza, yeye ni Mungu ambaye anatenda.